Israeli inaendelea na operesheni yake haramu katika maeneo ya Syria kupanua ukaliaji wake katika maeneo tofauti, hasa mlima Hermon. Vyanzo vya habari vya ndani viliambia Al-Maidani kwamba uvamizi wa Israeli ulipeleka vikosi kuimarisha kambi zake katika kijiji cha Maria mashambani mwa Daraa karibu na mpaka wa Syria na Jordan. Hebu fikiria, vikosi vya Israeli vimeenda mpaka kwenye mpaka wa Jordan, yani sasa vimevuka, viko mbali kabisa. Wakati Al-Sharaa anazungumza kuhusu Iran, Hizbullah, wakati huku nchi inaendelea kutafunwa, Marekani anajikatia maeneo yake kule, anatafuta wapi aweke kambi zake ajenge. Israeli anajikatia maeneo yake tu. Yaani kinachotokea hivi sasa Israeli upande wa kule mashariki, hasa maeneo ya Daraa. Unajua Daraa ni katika mkoa ulio karibu, karibu kabisa na mpaka wa Israeli. Wenyewe ni mwanzoni mwanzoni huku. Sasa wameukalia hayo maeneo kwa kiwango kikubwa sana, mpaka wameanzisha patrol, yani zile patrol ambazo wanazifanya kule Gaza wanazifanya ndani ya Syria. Unaulizwa unaenda wapi, unarudi wapi, we nani, tuonyeshe kitambulisho chako. Wamezuia watu wasikae ile miji, yani watu wanafukuzwa kwenye vijiji vyao waondoke, mashamba yao, wafugaji wanaambiwa ondoeni mifugo yenu, wao wanaenda kuweka. Yani walichokifanya kule mpaka wameanza kujenga barabara za lami kutoka kwenye kambi zao, wameanza kujenga ujenzi wa majumba kwenye yale maeneo ya Syria. Lakini HTS hawana habari, wenyewe wako vita yao na wafuasi wa Al-Assad, Alawit na jamii ndogo ya Wakristo pamoja na wale Mashia, ndio visasi vyao mitaani, kamata huko kwenye miji Homs na huko, ndio vita yao iliyobaki mle ndani. Lakini huku nchi inakotafunwa hamna, humsikii mtu yote kusema. Israel jana imefanya mashambulizi makubwa sana karibu na Damascus, pale Damascus wamefanya mashambulizi makubwa sana, lakini huwaoni wala huwasikii wala viongozi wa magharibi wala humsikii yoyote kuzungumza kuwa hili linaenda kwa athiri hiki na hili linatokea hiki. Sasa kinachotafutwa ndio hicho na kimeshapatikana, na shida ni ahsan, wanasema sio Iran. Yani Irani ni adui yao mkubwa, lakini Israel ni rafiki yao mkubwa. Kwa hiyo hata anachochukua wala hawajali. Ndio hali imefikia hivyo. Kwa hiyo Israeli bado anaendelea kukaa na kuchukua maeneo zaidi ya upande wa Syria na kusogea ndani zaidi, akijaribu kuchukua maeneo mengi zaidi ili aweze kuyakalia. Na taarifa ambayo walitoa Israeli wamesema kuwa ilisemwa na Netanyahu, anasema kuwa jeshi la Israeli halina mpango wa kuondoka hivi karibuni Syria. Wanasema hilo mjadala wake tutajadili mwisho wa mwaka 2025, yani mwaka huu 2025 watajadili kama kuhusu kuwa tutaondoka au hatuondoke, lakini wamesema kuwa wao bado wanashikilia ile buffer zone ambayo kwa mkataba ule wa 1974 aliyekuwa anatakiwa kukaa pale ni vikosi vya Umoja Mataifa ambavyo vipo, ila Israel kaenda kukaa pale, kaenda kuvunja makubaliano na amekwenda kuchukua, yuko Hermon na kila kitu, kateka miji, watu wametekwa, kila kitu, kakaa huko mbali, na anasema kuwa sisi hatuna kabisa mpango wa kujiondoa ndani ya ardhi ya Syria. Ndio maana wale Hizbullah wao wanakuambia bila kuwepo Hizbullah, yani hiki kiangalie kinachotokea, kwa sababu ndani ya Syria nani alikuwa anagombana na Israeli? Ndani ya Syria nani alikuwa na ugomvi na Israeli? Atakwambia walikuwa wanamgambo wanaoungwa mkono na Irani ambao wamekwisha ondolewa, hawapo madarakani. Israeli anatafuta nini Syria? Kwa utagundua kuwa Israeli still wapo kwenye ile mindset yao, ile the greater Israeli, ile kukata maeneo makubwa na yani kuleta ile Israeli ambayo wanaiwaza kichwani. Chukua Palestina, Gaza yote, watakuja kuchukua maeneo makubwa ya Jordan, watakuja kuchukua maeneo makubwa ya Syria, lakini wanataka kukata mpaka Saudi Arabia, lakini wanataka kuchukua maeneo pia ya Iraq. Hiyo the greater Israel. Kwa hiyo ndio taratibu wanasogea hapo sasa. Syria hawawezi kuondoka tena. Hizbullah wanapowaambia wa Lebanoni, mnatakiwa mtushukuru kwa sababu Israel katika ile plani ya Greater Israel ndio alikuwa ameshaichukua Lebanoni. Alikaa miaka mingi sana Lebanoni, tangu miaka ya 80 na Israel amekaa Lebanoni. Amekuja kuondolewa mwaka 2000 na vurugu za Hizbullah, ndio wakamuondoa, akasogea pembeni, akabaki kuchukua eneo. 2006 wakamuondoa zaidi, wakamsogeza pembeni. Kwa hiyo kutokuwepo kwa Hizbullah ndani ya Lebanoni kungemfanya Israel kukaa pale, lakini kwa sababu hawapendi kufa, wakaona mtu tunakufa sana, hafu hii vurugu zitakuwa, hebu tokeni kule. Kwa hiyo inabidi muondoke, wakapisha, wakaondoka. Sasa hivi sasa hawa waliobaki ndani ya Syria ni useless, hawawezi kufanya chochote.
Kwa hiyo Israel anawasogelea tu na anaendelea kukalia maeneo na anazidi kuchukua maeneo kwa kiwango kikubwa cha hali ya juu, kama vile Marekani anavyojikatia ardhi na kuendelea. Hali kadhalika Israeli amesema kuwa hii taarifa inasema kuwa hii taarifa imeandikwa na inasema Israeli inaripoti kujiandaa kuiarifu Marekani kuhusu nia yake ya kudumisha uwepo wake wa kijeshi kusini mwa Lebanoni zaidi ya muda wa siku 60 uliowekwa katika makubaliano ya hivi majuzi ya kusitisha mapigano. Hii shirika la umma la Israel lilisema Jumamosi leo. Unaelewa? Mkataba waliosaini ilikuwa ni Novemba 27, eh? Yes. Ni Novemba 27 ndio walisaini makubaliano ya usitishaji wa vita, ambapo yakataka katika ndani ya siku 60 Israel atakuwa kaondoa vikosi vyake vyote. Kwa hiyo ukihesabu Novemba mwezi wa kwanza, siku 30 za kwanza zilikuwa zinakwenda Disemba 27. Kwa hiyo hii Januari 27 ilikuwa ni mwisho wa vikosi vya Israeli kuwepo, yani kuwa vinatakiwa viondoke. Wao wanasema kuwa wataitaarifu Marekani kuwa hawana mpango wa kuondoka pale. Sio, unaelewa? Mnajua kwa nini? Trump. Nilisema kuwa watavutavuta muda ili waje wasimame, kwa sababu nyuma yao wanaamini kuna Trump ambaye atakuja awape zaidi ya kile ambacho walistahili. Kwa hiyo kuna ujio wa Trump ambao unampa kiburi sana Netanyahu kuamini kuwa ujio wa Trump utakuwa ni ukombozi. Ukombozi wa vitu ambavyo wamevikosa, vitu ambavyo Biden aliwanyima sana. Sasa wanasema hawana mpango wa kuondoka ndani ya Lebanoni pia. Sasa tusubiri tuone baada ya zile siku 60 kuisha, kwa sababu mpaka wiki jana Israeli ilikuwa imekiuka makubaliano ya usitishaji vita mara 358. Mara 358 walikuwa wamezidi. Hiyo kwa mujibu wa vyanzo vya habari vya vyombo vya habari vya kimagharibi ndio vilivyotoa hiyo taarifa kuwa Israeli amekiuka mara 358 swala kama hilo. Sasa mara hii anasema kuwa watamjulisha Marekani kuwa hawana mpango wa kuondoka kwenye ardhi ya Lebanoni. Ni kazi yao wenyewe Lebanoni kuamua kuwa wanataka kukaa chini ya ukaliaji. Kwa hiyo Israeli atakuwa anakaa Syria, atakuwa anaikalia Lebanoni, anaikalia Gaza. Waarabu wanaimba nini? Adui Irani, eh? Shida ni hiyo tu. Wao wote wameangaza macho yao upande wa pili wa Irani kuona kuwa shida yetu bana sisi ni huyo huko, sio hawa wengine wote. Kwa hiyo hilo ni jambo jingine ambalo nimekuletea katika hizi taarifa za jioni. Kuna taarifa nimeiona inasema vikosi vya ardhini vya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Iran IRGC vilianza mazoezi siku ya Jumamosi katika eneo la magharibi mwa nchi hiyo. Mashirika ya habari ya Irani yaliripoti kwamba mazoezi hayo yalianza kwa kuhamishwa kwa kikosi maalum cha Mirza kutoka uwanja wa ndege wa Rashhadi hadi Kermanshah. Maelezo zaidi yanaonyesha kuwa mazoezi hayo ya kijeshi yatahusisha mgawanyiko na vitengo maalum kutoka vikosi vya ardhini vya IRGC vinavyolenga eneo la magharibi mwa nchi. Mazoezi pia yataangazia matukio yaliyoundwa kwa ajili ya shughuli za majibu ya haraka. Hii ni pamoja na kupelekwa kwa haraka kwa askari na vifaa kwenye eneo ambapo brigade ya Mirzi ilifanya awamu ya kwanza operesheni hizi. Wapi? Magharibi. Kwa nini katika eneo la magharibi mwa nchi? Unajua Irani magharibi inapakana na nani? Irani magharibi inapakana na Azerbaijan pamoja na Armenia. Yes. Wa Azeri na Armenia ndiko sehemu wanakofanyia mazoezi. Lakini hii taarifa mwishoni inasema, ambaye alikuwa anazungumza waziri wa mambo ya nje wa Irani, anasema katika barua zilizotumwa kwa mawaziri wa mambo ya nje duniani kote, yani hizi barua zilitumwa kutoka katika ofisi ya wizara ya mambo ya nje ya Abbas Araghchi, alilani vita vya uvamizi wa Israeli dhidi ya Gaza na Lebanoni, akitoa mfano wa mauaji ya uhamisho wa raia, mauaji pamoja na uhamisho wa raia pamoja na uharibifu wa miundombinu. Irani Ilitaja vitendo hivi kuwa vitisho vikali kwa amani ya kikanda na kimataifa na kuvitaja kama uhalifu wa kivita, mauaji ya halaiki na uhalifu dhidi ya binadamu. Araghchi pia alisisitiza kwamba kushindwa huku kumeruhusu tu kuendelea kwa vita, lakini pia kumetia moyo uvamizi wa Israeli wakati inaendelea kufanya jinai zake, kwa sababu ina baraka zote. Akasema Araghchi, ikibidi, Jamhuri ya Kiislamu ya Irani imejitayarisha kikamilifu kuchukua hatua zaidi na zenye nguvu zaidi za ulinzi dhidi ya hatua zozote za kichokozi na haitasita katika suala hili, alisisitiza mwanadiplomasia huyo mkuu wa Irani. Pia alihimiza juhudi za pamoja katika ngazi za diplomasia kulazimisha Israel kukomesha uchokozi wake dhidi ya raia wa Palestina na Lebanoni. Wakati huo umeelewa kuwa Irani watachukua hatua ikibidi, yani ni kuwa wanajiandaa kuwa lolote litalokuja kutokea, sisi tunajiandaa na tunaweza tukapambana nalo kwa vyovyote. Kwa nini mazoezi yameenda kufanyika Azerbaijani na Armenia kwenye mpaka huu? Unajua dunia ilivyokaa, kwa kweli kuna wakati inakufikirisha sana kuwa ili uendeshe nchi, kuna wakati ni lazima ukumbatie unafiki. Unapokuwa mkweli, sidhani kama unaweza ukafika kokote. Ukweli wako mara yake utakuwa na vigingi, lakini inategemea, kwa sababu fikiria kuwa Uturuki alikuwa na makubaliano na Irani na Urusi kuhusu Syria, si ndio? Alikuwa na makubaliano, lakini aliwageuka hata wao bila kujua kama alikuwa ana makubaliano hayo, na akawageuka, akaingia, akafadhili, wakaenda wakampindua Bashar al-Assad bila kuwashirikisha watu ambao walikuwa nao kwenye makubaliano ya amani. Maanake aliwageuka, hapo inakuwa ni unafiki. Ndio maana Iran licha ya kuwa ana jirani zake Azerbaijani na Armenia, bado hana imani ya kutosha kuwa hawa ni majirani, lakini vipi wanaweza wasitumike. Hapa unaweza ukamwekea mashaka jirani sana, inakuwa ni upande wa Azerbaijan, kwa sababu niliwahi kuambia wakati ule kwenye ajali ya Ibrahim Raisi, ambaye niliwaambia kwa kirefu kabisa kuwa ilikuwa ni ajali kama walivyotuambia wao Irani, ilikuwa ni ajali, lakini ndani yake ilikuwa imebeba kitu kinaitwa uzembe, kwa sababu uzembe ulisababishwa iweze kutokea hiyo ajali, au kama lilikuwa ni ajali ndani ya tukio, basi lilipikwa na lilisababishwa na Irani wenyewe. Manake kuwa jirani yao ni rafiki wa adui yao kabisa kindakindaki. Jirani yao huyo Azerbaijani ni rafiki mkubwa wa Israeli. Kwa hiyo ni rahisi Israeli kumtumia Azerbaijani dhidi yao. Kwa nini mazoezi yanakwenda mpaka wa magharibi? Maana yake unaweza ukahisi kuwa inaweza ikawa second plan ya kuvamia Irani, kwa sababu mara ile tulivamia Iran kwa kutokea Iraq, tukapigana nayo vita kuanzia 1980s mpaka kuja miaka ya 88, lakini haikufanikiwa. Mara hii hatuwezi kuanzishia vita ndani ya Iraq kwenda Iran, kwa sababu ndani ya Iraq Irani amejidhatiti, kwa sababu kaweka vikundi vingi vyenye silaha ambavyo vinamuunga mkono na ushawishi wake mkubwa, na taarifa kama kutakuwa kuna mipango ya kuishambulia Irani kutokea Iraki, basi ni rahisi Irani kujua. Kwanza utakabiliana na upinzani ulio katika ardhi ya Iraki yenyewe kabla hujaanza kukabiliana moja kwa moja na Irani. Kwa hiyo hapa sio sehemu salama tena ya kusema kuwa tunaweza tukapigana na Irani kwa kutokea hapa. Kwa hiyo tunaweza tukampigana na Irani kwa kutokea wapi? Tunaweza tukatokea Azerbaijan, ambapo Azerbaijani bado anabaki kuwa ni Mturuki, ni ndugu na Uturuki. Waazeri ni Waturuki, niliwahi kuambia hawa ni ndugu wa damu. Kama Uturuki aliwageuka Iran na Urusi huku anavyojua ye mwenyewe kukiuka makubaliano, akashirikiana na wenzake wa Western kufanya hilo, vipi anaweza kushindwa kwa hili la huku? Kwa vyovyote, lolote linaweza likatokea. Kuna kitu kimoja ambacho Erdogan anaishi nacho kwenye mindset. Kuna wakati amekaa na akili fulani kama za baadhi ya viongozi wa Kiarabu ambao wanaamini kuwa ukiwa upande wao unakuwa salama. Walisahau na wamesahau kuwa Saddam Hussein alikuwa rafiki wa Magharibi na ndio walisimama naye bega kwa bega kupigana kwenye vita ya Iran. Walisimama naye bega kwa bega, walimsaidia kila kitu.
Walimsaidia hadi silaha kali kali walimpa Iraq ili aweze kupigana na Irani. Nini kilitokea baada ya pale? Saddam Hussein akawa adui yao mkubwa sana, na mwisho wa yote ndio waliomuua. Sasa shida ya hawa Waarabu, baadhi ya viongozi wa Kiarabu wanaamini kuwa ukiwa unaenda Washington, wanakuja wanakutembelea pale, wanahisi wao uko salama, wanasahau kuwa nyuma ya hapo kuna histori tofauti kabisa kwa wote waliokuwa maadui wa nchi hizi. Kwanza walikuwa marafiki, kina Osama bin Laden wote walikuwa ni mazao yao. Kwanza walikuwa marafiki, alafu baadaye ndio wakageuka kuwa maadui. Hili wanalisahau. Lakini alilizungumza Kanali Muammar Gaddafi akiwakumbusha Waarabu, jamani, sio shida mimi, hawa hawana shida na mimi, wana shida na Libya, wala hawana shida na Bashar al-Assad, wana shida na Syria. Hiyo iko hivyo. Lakini ni hivi juzi juzi tu, wakati kwenye kilele cha moto umewaka kabisa, aliwakumbusha pia kiongozi mkuu wa Iran Khamenei kuwa tatizo lenu mnadhani wale ni maadui zetu sisi, na kukaa na nyinyi nao upande wa pili mkaamini kuwa wale ni adui zetu sisi. Wale ni adui zetu sisi na nyinyi. Watapotumaliza sisi watakuja kwenu. Hamjifunzi kuangalia wenzenu waliopita mmoja mmoja kuhisi vile. Sasa ndio sawa na hiki ambacho Erdogan anachokiona tofauti na wengine. Anaamini kuwa yeye ni Western, na kwa sababu yuko NATO wale Western wote watakuwa vile. Amini nakwambia, ujenzi wa kambi za kijeshi za Marekani kwenye mpaka wa Uturuki una kitu. 2015 16 ile walimkosakosa Erdogan kumpindua, ni hao hao watu wa Magharibi, na hao hao wakawahifadhi wote waliotaka kumpindua. Kwani aliyetaka kumpindua yule Gulen ambaye alihamia Marekani, si alihamia Marekani ndio aliyekuwa anataka kumpindua Erdogan? Kwa nini aliishi Marekani wakati Marekani ni mshirika wa NATO na Uturuki ni mshirika wa Marekani kwenye NATO na vitu kama hivyo? Kwa nini walimlinda? Kwa nini waliotaka kumpindua Erdogan wengi walikuwa wakiishi kule Sweden? Na ndio sababu iliyomfanya pia Uturuki agome kuiruhusu Sweden kujiunga na NATO, kwa sababu wapinzani wengi wa Erdogan walikuwa kule kwa muda mrefu, ni hao hao. Sasa anadhani baada ya kukaa kwenye meza na kuzungumza na kuwa mmeyamaliza, kama walivyomfanyia Waarabu Bashar al-Assad, tunakurudisha Arab League, njoo tuzungumze na sisi, wewe ni ndugu yetu wa damu, ni basi tu haya mambo yalikuwa hivi na hivi na hivi, end of the road, wamemaliza. Shida ya Erdogan, anaamini kuwa ni mwenzao na Magharibi. Hilo ndio shida, kuwa yeye yuko salama kwa sababu ni mwenzao. Lakini amini nawaambia, haijalishi ni miaka mingapi itapita, lakini kudondoka kwa serikali ya Erdogan kutaanzia kwenye mpaka wa Syria. Chokochoko itaanzia Syria, itavuka kwenda upande wa pili wa Uturuki, na ndio watapompindua kwa plani kubwa ya Marekani ambaye ndio kamsogelea pale. Ujenzi wa hizi kambi kubwa za kijeshi pale una maana nyingine kabisa, kuwa aliye hatarini zaidi ni Uturuki, ambaye kuna wakati anaamini yeye yuko salama.